Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukitaka kupokea uponyaji, anakwambia inuka sasa hivi, tembea. Ukiangalia mguu umevimba, unasema kwa sababu bado unauma, wewe nitembea na chechemea chechemea, wewe nitembea chechemea. Hiyo sababu inatengeneza ugonjwa kuendelea kukaa. Asili ya sababu ni kushikilia pale pale, hauwezi ukatoka hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukasema hapa ninasimama na hakuna sababu ya kunizuia kutembea, utatembea hapa hata bila kuombewa, utatembea. Na ukasema hakuna sababu ya kunifanya kufa maskini, utainuka tu, hata nani aroge, hata nani aseme nini. Haleluya! Hakuna sababu ya wewe hapo kuishi maisha ya kinyonge, kuishi maisha ya kulalamika, kuishi maisha ya kusema mbona amefanikiwa kaka anisaidii, mbona amefanikiwa dada anisaidii. Na mlemavu yeye ana matumaini ya kesho yake kubwa. Wewe Mungu amekupa mikono, amekupa miguu, amekupa akili, bado hizo umekaa na sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ukaikataa hiyo sababu, utafanikiwa. Utafanikiwa tu. Huna pa kulala. Kuna watu leo hii wanajulikana Tanzania yote, uliza wapi walikotoka. Kuna watu walienda Dar wakafikia kwenye mitaro, wakalala miezi, wakalala mwaka, wakalala, wakalala, wakachoka, wakapigiwa simu, simu zikapotea, laini zikapotea, wakawa ni watu wapya, mpaka leo hii matajiri. Mnakaa mnazungumza, na ndio hao wanawaweka kwenye TV muda wote. Siku ukikataa sababu, umepata solution. Umepata solution. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile vile hata katika ndoa, ukiona mtu anakutengenezea mazingira ya kumfanya ya wewe kuwa mtumwa, kila muda anataka wewe unamfuatafuata, unafuatafuata, hiyo ni sababu, anakutengenezea sababu ya wewe kuwa mtumwa. Tafuta solution. Unapiga simu muda wote, apokee. Unatuma message ya jibu, tafuta solution. Solution ni nini? Kitu ambacho kitakachokufanya ule muda uliokuwa unawekeza kule hautawekeza tena, utawekeza katika kitu kingine. Huyu ataitafuta ile sababu, mbona kama sababu siku haionekani, atarudi sasa, atajikuta anakuwa mtumwa wako wewe ambaye umeshtuka mapema na kutafuta solution, na yeye ataanza kuwa mtumwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tafuta solution. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Shetani akikupa kazi, Mungu atakuangalia tu mpaka utakapofukuzwa kwenye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akikuajiri, Mungu atakuangalia mpaka mkataba wa ajira utakapoisha. Tumeelewana? Na Mungu akikuajiri, shetani atakuangalia. Naye anavizia, unaisha kesho, unaisha kesho kutwa, mpaka mkataba utakapoanza ku expire, ndio naona naye anaanza kusogea taratibu, anaanza kusogea, anakupa kazi na yeye hivyo hivyo. Kwa hiyo shtuka mahali hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna bwana mmoja anaitwa Yehoramu. Huyu bwana alikuwa ni mtoto wa Yehoshafati. Haleluya. Yehoshafati alikaa na Mungu, akatembea na Mungu. Baadaye Mungu akaja akamchukua. Alipomchukua akaingia mtoto wake katika kiti cha kifalme. Akaendelea kukaa katika hicho kiti cha kifalme. Akaendelea kufanya yale yaliyo mabaya. Akaendelea kukengeuka katika kile kiti cha kifalme.
Daudi mtumishi wangu nilimwahidi kiti cha kifalme akitatoka nyumbani mwake, na nikakitoa kikaja kwa babako. Babako akaishi sawasawa na yale ambayo niliyataka. Lakini wewe Yehoramu, wewe kwa sababu umeenda kinyume na maagizo yangu, kiti cha kifalme kinarudi tena kilipotoka. Mungu mwenyewe anatafuta sababu ya kubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anatafuta sababu ya kubariki katika jina la Yesu. Hawezi kukubariki bila sababu. Wewe umekaa tu hivi, Mungu anatafuta sababu, anakuchokonoa, anakutafutia sababu ili uweze kuona yale matunda ya maombi ambayo umeomba mwaka jana, mwaka juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata mke wa Ayubu alipotaka kumwangusha Ayubu, alianza kumtafutia Ayubu sababu, kwa sababu hii na hii na hii na hii, si ukufuru hata ufe. Ayubu akamwambia, ninaijua sababu ya Mungu na mimi kunipitisha hapa. Maisha unayoishi, magumu unayopitia, lazima ujue ni sababu na ipo solution Mungu ameiandaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nebukadneza alikuwa na mtoto anaitwa Belshaza. Belshaza alikabidhiwa kile kiti cha kifalme baada ya babake kwenda kinyume na Mungu alichokuwa anataka. Belshaza akapokea kile kiti, akatafuta vijana wenzake, wauni wenzake, wakaanza kula maisha madhabahuni, wakaanza kula la, wakachukua mpaka vyombo vya madhabahuni, mpaka zile fedha wakaanza kuzitumia. Akatokea Malkia, sio Malkia. Malkia akampata Belshaza akamwambia, kuna mtu mmoja katika nchi anaitwa Danieli, alitumiwa na baba yake. Huyo jamaa yeye anajua kila kitu kinachohusiana na mambo ya kiroho. Kwa nini usimuite akakusaidia? Haya maneno yanatokea mene mene peresi na tekeli, haya maneno yana maana. Belshaza akamwambia yupo, yupo, mlete. Akachukua Danieli akapeleka. Danieli alipofika, Belshaza akaandaa zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameandaa dhahabu ziko hapo nyingi, kaandaa na mikataba ya kumsainisha. Danieli alipofika tu akamwambia, chukua hivi hapa vitu, nataka unitafasirie. Danieli akasema hamna. Ilikuwa sababu ya kumchonganisha kati ya Danieli na nani? Na Mungu, aingie kwenye mfumo wa Belshaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli akamwambia hapana, hiyo mimi sitaki, ila nitakuelezea maana yote ya haya maneno. Akamwelezea, lakini tayari Belshaza aliambiwa kuna tukio ambalo limetokea. Babako aliambiwa na Mungu asifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Babako alikuwa na sauti, aliyetaka aishi aliishi, aliyetaka kumuua akamuua. Wewe Belshaza ni nani? Kwa nini usikae kwenye mfumo ambao Mungu anataka? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Danieli akamtafasiria yale maneno. Baada ya kumtafasiria, ndipo alipokuja kugundua tayari Mungu amemwacha. Tutasoma katika kitabu cha Danieli sura